Meneja wa mwanamuziki Diamond Platnumz amesimulia ni kwa namna gani ambavyo yeye na Costatitch walifahamiana kwa mara ya kwanza kabisa. Huenda ilikuwa ni hata kabla ya kufahamiana na watu wa WCB ama ilikuwa pia ni baada ya kufahamiana na watu wa WCB. Ameandika ujumbe ambao ulikuwa ni sehemu ya jumbe ambazo waliwahi kutumiana yeye pamoja na Costatitch. Baadaye wakawa wameweza kuendelea na mazungumzo ambayo alikuwa nayo kwa kipindi kile. Na mimi kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha na kusomea karibia kila update ambayo nakuwa nimeipokea, baada ya kupokea hii pia ninalazimika kuisoma kwa ajili yako ili uweze kuwa sehemu ya wale pia ambao watakuwa wameipokea. Anaitwa Kim Kiando. Wale ambao wanamfahamu, yeye anajiitaga Professor Kim. Anaitwa Kim Kiando. Ameshare na sisi namna ambavyo waliwahi kuzungumza enzi zile za uhai wake. Na baada ya kuweza kushare pamoja na sisi, mimi baada ya kuweza kuiona hii nimelazimika pia kuweza kuisogeza kwa ajili yako. Cha kwanza kabla sijakusomea kila kitu ni mazungumzo yaliyokuwepo baina yao wote wawili. Kim akiwa anaombwa amsaidie kurejesha akaunti yake ya mtandao wa YouTube na mitandao mingine pia ambayo mara kadhaa imekuwa ikitokea. Halafu Kim akiwa anamjibu kuhusiana na ombi lake ambalo alikuwa amempa. Sasa ambacho kinaendelea baada ya haya yote kuweza kujitokeza ni Kim kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa na mawasiliano ya karibu na namna ambavyo mawasiliano yao yalikuwa yanaendelea na baadaye pia namna ambavyo mawasiliano yalikuweza kuishia. Ameweka screenshot 5 na kila moja ikiwa inaelezea namna ambavyo maongezi yao yalikuwa yamefanyika. Mimi kazi yangu ni kukusomea sasa kile ambacho wao walikuwa wanakizungumza kwa kipindi hicho. Naomba nikusomee ujumbe ambao Kim ameweza kushare pamoja na sisi. Kim ameanza hii ambayo ilikuwa ni conversation. Costatitch alienda kwenye akaunti yake na akamDM Kim akamwambia, "Hi Kim, I hope you are well. I was referred to you by a comment on my Instagram last night. My YouTube and email was hacked. Is there any way you could help me out please?" Ya kwamba habari Kim, natumaini u mzima. Nimeelekezwa kwako na moja ya maoni ambayo yalikuwa kwenye akaunti yangu ya Instagram baada ya ukurasa wangu wa mtandao wa YouTube pamoja na email kudukuliwa. Kuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukanisaidia kwenye hili? Halafu manager Diamond akasema, "Hi man, sorry to hear that. What happened? Ni nini ambacho kilitokea?" Then akawa amekuja kumjibu, namzungumzia marehemu Costatitch. Akaja akamjibu akasema, sina jibu kamili juu ya hilo ya kwamba ni nini ambacho kimetokea, lakini mimi pamoja na timu yangu tulikuwa tuko kwenye show. Baada ya kukamilisha show, nilipotoka nilikutana na notification ambayo ilisema kwamba kuna namna ambavyo huwa tuna recover account mara nyingi ambayo inakuwa inakupa notification mbili. Akasema notification mbili nimeletewa kwamba zimezimwa, lakini pia account yangu imeondoka na nilikuwa nimeshachelewa sana, so mimi na timu yangu hatuna uwezo tena wa kui access. Then baadaye akasema ninahitaji kuperform usiku huu na nahitaji nipate master version. Kama una DJ ambaye anaweza kunisaidia itakuwa jambo jema zaidi. Then akamwambia can email dash dash dash. Nadhani Kim ameificha. Akamwambia naomba uweze kuni email kwenye hili tuone namna ambavyo tunaweza tukafanya. Then Costatitch akawa anamsisitiza sana Kim. Akasema tafadhali bro, sidhani ni mtu gani ambaye ana uwezo wa kufanya vitu kama hivi. Maongezi yakaendelea. Lakini baadaye Kim akasema sawa bro, ngoja ni kutumie kitu hiki, yani link ambayo anaweza access baadhi ya vitu. Then baadaye akawa Costatitch amerudi kwa Kim akamwambia asante bro, akamuuliza umenitumia? Then akamwambia ndio nimekutumia, angalia email yao. Then jamaa akasema asante sana brother, nimeipata. So kulikuwa na maongezi ya design hiyo ambayo alikuwa anaendelea, na mimi kwa sababu kazi yangu kama nilivyokuambia nilikuwa nakujuza zile update ambazo nakuwa nimezipokea, basi nimelazimika kukujuza ujumbe ambao ameutoa manager wa Diamond Platnumz, namzungumzia Kim Kiando. Huyu ni miongoni mwa watu ambao wanasimamia zaidi masuala ya kimtandao, IT wake.
Baadaye pia Kim hakuishia hapo, aliandika ujumbe mwingine mrefu kidogo ambao ulikuwa unasomeka hivi: nimempoteza kaka yangu. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ninajuana na Costatitch, alikuwa ameibiwa ukurasa wake wa YouTube kipindi ambacho alikuwa ametoa wimbo ambao unaitwa Big Flexa. Ulikuwa ni wimbo wa moto sana. Kuna mtu alicomment kwenye peji yake kuwa naweza kumsaidia. Nilihangaika sana kuhakikisha YouTube yake inarudi na nilifanikiwa ise. Na kuanzia hapo ndo tulikuwa washikaji na kufanya kazi pamoja. Hii habari kiukweli imeniumiza na nimepoteza na tumepoteza kipaji kikubwa sana kwenye industry. So akawa amezungumza hivyo. Nami kazi yangu kama nilivyokuambia ni kuwa nakusogeza karibia na kila update ambayo nakuwa nimepokea. Nimepokea hii na lazimika pia kuisogeza kwa ajili yako. Una lipi ambalo unaweza ukazungumza pia, niambie mwana Has Billion. Mimi nitaendelea kukusogezea pia update zingine ambazo pia nitakuwa nimezipokea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.